Yo, habari gani mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media? Naamini uko fresh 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 sana. Sasa leo kwenye Entertainment News tumegundua mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye yupo chini ya WCB kwa maana ya Zuchu ni kama ameingia tofauti na kituo chake, kituo cha ofisi yake au cha bosi wake ambacho ni WCB pia, Wasafi FM, hasa hasa watangazaji wa kipindi cha Mashamsham ambao wanaongozwa pale akina Juma Lokole. Sasa kuna issue ilikuwa inaendelea ambapo Diamond Platinum alionekana yupo na manzi mwingine, mwanamke mwingine. Sasa wakawa wanazungumzia issue za ni jinsi gani ambavyo Zuchu anakuwa anapata shida kutokana na kile ambacho anakifanya Diamond kwa wanawake tofauti tofauti. Afu yeye pia ukizingatia ni mtu ambaye amekuwa akililia ndoa kwa muda mrefu sana. So just kama yeye ni kama anambembeleza Diamond amuoe. Sasa Diamond mwenyewe anaonekana yuko tayari kumuoa au kufunga ndoa. Sasa yeye Zuchu alichokisema kwenye posta yake ambayo ameposti Instagram, kwanza alianza kwa kusema maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi au vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake mtatafuta tu namna mniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, mwambieni hao mnaotaka awe naye wakamng'ang'anie tuone. Kubwa sijaliona, nalizaliwa na mamangu tayari nimekuwa maarufu. Hamuoni kumaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja. Kuacha basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama mtamfata na mabomu stupid. Yes, nani thanks. Embu choreni mpaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione. This time napelekwa mbwa mahakamani. Kutwa ndoa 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 hatulii vikashuka. Sasa hapa alikuwa anajaribu kuongelea issue ambayo akina Juma Lokole walikuwa wanamuoji kakake na Diamond Platinum ambaye ni Ricardo Momo. Hii issue ya kwamba vipi sasa kuhusiana na ndoa, maana inaonekana bidada ni kama anaitaka ndoa, lakini bwana mkubwa Mondi Simba mwenyewe ni kama yupo mbali sana na haya maswara, yeye anahitaji mapenzi tu. So kakake Ricardo Momo yeye akawa analiweka sawa hilo kwamba kuhusu ndoa, ndoa bwana si kitu cha kukurupuka, unajua. Ndoa ni kitu ambacho unatakiwa ujipange kwamba unaenda kuoa, unaachana na vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya ujanani, so unaingia kwenye ndoa afu vitu vingine unaachana navyo, sio unaoa afu mwisho wa siku tena unakuwa na mabebezi wengine. So hata Mondi mwenyewe inabidi asilazimishwe kwa sababu anaona bado hajajipanga kuingia kwenye ndoa kwa kipindi hiki. Sasa hiyo interview ni kama ilimkoroga sana Zuchu kwamba inaonekana kama Zuchu anambembeleza Mondi ili amuoe, lakini yeye Diamond ni kama hayupo tayari kuolewa. Sasa Zuchu yeye akakasirika kwenye hilo swala kwamba ni kiasi gani ambacho mimi nambembeleza Mondi kwamba anioe, kwamba mimi sasa siona uwezo wa kupata mwanaume mwingine wa kunioa mpaka Diamond. So hiyo issue ndio ilikuwa imeanzia hapo. Sasa naona sasa imefika mbali sana kiasi cha kwamba mpaka Zuchu ametoa ile kwenye peji yake ya Instagram, kwa sababu ukiangalia peji yake mara kwanza ilikuwa inasoma yupo under WCB, lakini sasa hivi kaitoa, lakini pia kamunfollow Diamond Platinum. So kwa ushahidi nimekuwekea picha hapo ambazo zinaonyesha mara kwanza peji yake ilikuwa inaonyesha kwamba ni musician wa kwanza ilikuwa inasomeka musician from East Africa kwa maana ya Tanzania, then he signed under WCB, farm GB, Good People Gang Sweeter. Yes, hiyo ni video alikuwa anaionyesha, lakini sasa hivi page yake inasomeka ni musician from East Africa Tanzania, afu then ile signed under WCB haipo tena, ameitoa. Lakini pia ukienda kumtafuta Diamond Platinum kwa watu walio wa follow humuoni, hayupo kabisa pale, haonekani. So ni kwamba amemunfollow. Sasa hii inaonekana bado ni vita. Unajua huyu bidada ni miezi kadhaa tu imepita hapa, bado kulikuwa na issue zipo na mpenzi wake huyo Mondi, lakini wakapatanishwa then wakarudi kuwa sawa. Sasa anaonekana bidada ni mwepesi sana wa kupanic, then sio mtu wa kuyaweka mambo kifuani. So tena amekuja kwa hili ambalo limetokea kwa hawa watangazaji ambao walikuwa wanamuongelea.
So we don't know nini kitatokea mbeleni, ndo mwisho wa mapenzi utaishia hapo au ni bado wanatikisana tikisana tu au ni kiki zile zile za kutoa nyimbo. So let's wait na tutajua ni kipi ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili.